Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sakata kubwa la msanii Diamond Platnumz kuweza kuwepo nyumbani kwa P Diddy. Jambo hili limeweza kuibua hisia kubwa kwa mashabiki kutokana na yale kwa sasa ambayo yanaendelea huko nchini Marekani, P Diddy kuweza kushikiliwa na vyombo vya dola kutokana na makosa mbalimbali ambayo ameweza kukutana nayo katika jumba lake hilo huko New York nchini Marekani. P Diddy alikutwa na mafuta takriban ya chupa 500, mafuta hayo ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia staa mbalimbali ambao walikuwa wakifika hapo nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kusherekea pati zake ambazo alikuwa akizifanya kila baada ya mwaka. Sasa Zuchu ameweza kuibuka katika mitandao ya kijamii akiwasha moto, akitema cheche baada tu ya baadhi ya mashabiki kuweza kumhusisha Diamond Platnumz kuwepo huko nyumbani kwa P Diddy. Na Zuchu ameweza kumtetea mume wake huyo Diamond Platnumz na kudai kwamba hakuna lolote ambalo Diamond Platnumz alifanya baya huko nyumbani kwa P Diddy, kwa sababu walikutana na walizungumza kuhusiana na mambo ya muziki, chochote ambacho Diamond Platnumz alijihusisha cha kishetani pamoja na P Diddy. Zuchu ameweza kuzungumza muda mchache uliopita katika moja ya video ambayo aliweza kuishare huko katika mitandao ya kijamii kuweza kuweka mambo sawa kuhusiana na kauli za mashabiki mbalimbali kudai kwamba huenda Diamond Platnumz na yeye aliweza kupitiwa na P Diddy huku alipokuwa New York nchini Marekani kutokana na janga hilo zito ambalo baadhi ya mastaa mbalimbali waliweza kupata mwaliko huko nyumbani kwa P Diddy kuhudhuria sherehe hizo ambazo P Diddy alikuwa akizifanya kila baada ya mwaka, kualika mastaa mbalimbali nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kupati kwa pamoja. Ma FBI ambao waliweza kukuta hizo chupa takriban ya 500 katika chumba cha siri cha P Diddy juu ya ghorofa katika mjengo wake huo. Mafuta hayo ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kwa mastaa wa kiume kwa ajili ya kuweza kujiridhisha kingono. Hiyo ndiyo kesi kubwa ambayo inamshikilia mpaka sasa P Diddy katika gereza kubwa maarufu huko katika jiji la New York nchini Marekani, gereza la Brooklyn, ndiko ambako yuko P Diddy kwa sasa, anasubiri kesi yake kuweza kusomewa na hatimaye kuweza kufungwa kifungo cha maisha. Sasa ukija huku Tanzania na baadhi ya nchi mbalimbali ambazo mastaa wake wameshawahi kufika huko nchini Marekani nyumbani kwa P Diddy, Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na yeye pia kuwepo katika orodha ya mastaa hao ambao tayari wameshapita katika mikono ya P Diddy kuweza kusaidiwa vitu mbalimbali, ukiachana na mastaa hao kutokea nchini Nigeria kama kina Burna Boy, Wizkid na Davido, wao pia wamewahi kuhudhuria sherehe hizo za P Diddy hapo nyumbani kwake New York nchini Marekani. Zuchu ameweza kuwasha moto kumtetea mume wake huyo Diamond Platnumz kwa sakata hili zito ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi duniani kote. Diamond Platnumz na yeye pia kuwepo miongoni mwa mastaa wakubwa ambao tayari wameshapitiwa na P Diddy kutumika kwa mafuta ya Baby Johnson vilainishi katika chumba cha siri ambacho P Diddy alikuwa akihifadhi hayo mafuta takriban ya chupa 500 ambazo ma FBI waliweza kuzikuta humo ndani katika upekuzi ambao waliweza kufanya siku za hivi karibuni. Kabla ya kukamatwa kwa P Diddy, ma FBI hao waliweza kukuta hizo chupa ambazo kiukweli ziliweza kuishangaza dunia. Mafuta ya vilainishi yalikuwa ni mengi sana na P Diddy alikuwa akiyatumia kwa ajili ya kuweza kujiridhisha kingono pamoja na mastaa mbalimbali ambao walikuwa wakiwarika hapo nyumbani kwake. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Hot TV kuhusiana na habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, P Diddy kuweza kukamatwa, kuweza kukutwa na kesi mbalimbali ambazo mpaka sasa zinamshikilia katika gereza kubwa maarufu huko katika jiji la New York nchini Marekani, gereza la Brooklyn. Na hatimaye Zuchu ameweza kutoa onyo kali kwa mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, baadhi ya watu kuendelea kumhusisha Diamond Platnumz pamoja na P Diddy kwa sababu Diamond Platnumz alishawahi kwenda nyumbani kwa P Diddy. So bana, mashabiki mbalimbali wameendelea kumhusisha Diamond Platnumz, huenda na yeye pia za kutoka salama katika jumba hilo la kifahari huko nchini Marekani analolimiliki msanii huyo P Diddy katika jiji la New York. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikumbushe kubonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.